Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora hajasogezea update zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na mlipoto wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumegeta hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond bana, hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote kumjibu mwanadada Zuchu kutoka Wasafi. Hii ni baada ya Zuchu bana siku ya jana kuzungumza kusema kwamba mama mzazi wa Diamond bana amekuwa akitengeneza mazingira ya unafiki kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba anamtaka mwanadada Zuchu bana arudi kwa bwana mkubwa Diamond wayamalize, kwa maana kwamba Zuchu anafahamu ya kwamba Diamond ndio sehemu yake ya maisha, kwa maana kwamba Diamond hawezi kuishi bila Zuchu. Kwa kauli hii ambayo alizungumza mama mzazi wa Diamond bana, imeonekana kwamba kama vile amezungumza unafiki kumtaka mwanadada Zuchu arudi kwa mwanae, wakati alikuwa anazungumza kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba amtaki mwanadada Zuchu awe na Diamond na kusema kwamba haiwezekani Diamond bana kufunga ndoa na mwanadada Zuchu, na kusema kwamba kwanza Diamond bana muda wake wa kufunga ndoa bado, endapo kama atafika muda wake wa kufunga ndoa Diamond bana, basi kila mtu atafahamu, kwa maana kwamba hivi sasa Diamond yupo katika lazima la kupambana kuendelea kujiinua kiuchumi, kwa maana kwamba mwanadada Zuchu imeonekana kama vile anatengeneza mazingira ya kumslow down bwana mkubwa Diamond katika zima la uchumi wake. Kwa hiyo mama mzazi wa Diamond alitengeneza mazingira ya kutotaka mwanadada Zuchu bana aolewe na bwana mkubwa Diamond. Amekuwa ni mtu ambaye akipiga sana vita wakiungana na mwanadada Mange Kimambi kipindi kile kabla ya akaunti yake ya Instagram wana kufutwa, na ilisikika mwanadada Mange Kimambi akizungumza kusema kwamba mwanadada Zuchu amekuwa akitumia nguvu za kishirikina kumloga bwana mkubwa Diamond ili aendelee kumpenda, na ndio maana Diamond amekuwa asikii wala haoni kwa mwanadada Zuchu anaendelea kuwa naye, licha kuwa kumekuwa kuna maneno ambayo yanazungumzwa kwa kijamii kuonekana kwamba Diamond bana na mwanadada Zuchu hawaendani bwana. Sasa mama mzazi wa Diamond ilionekana kwamba kama vile ameunga mkono kile ambacho alikuwa akizungumza mwanadada Mange Kimambi bwana. Kumbuka kwamba wiki kadhaa zilizopita bwana mkubwa Diamond bwana na mwanadada Zuchu kulikuwa kuna story ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba wameachana hawa. Hii ni kutokana na Diamond kumtambulisha mwanadada anajulikana kwa jina la Sara na kumwagia sifa kusema kwamba hakuwahi kumpenda mwanamke yeyote zaidi ya mwanadada Sara. Sasa mwanadada Zuchu alichukia juu ya hiko ambacho alikizungumza bwana mkubwa Diamond na kutengeneza mazingira ya kuona Diamond Platnumz kama vile amekuwa akitumika na baadhi ya mashabiki pamoja na wazazi wake kutengeneza mazingira ya kumdhalilisha mwanadada Zuchu kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Zuchu ni king'ang'anizo kwa bwana mkubwa Diamond. Akaona yasiwe mambo mengi, aka sign out kwenye mapenzi bwana mkubwa Diamond na kuendelea kuishi maisha yake, na kusema kwamba ameamua kumwacha Diamond ili aweze kuishi maisha yake, kwa maana kwamba afunue ukurasa wake mpya. Amechoka kila siku mtandao wa kijamii watu wakimsema kusema kwamba king'ang'anizi, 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 mpaka kutengeneza mazingira yeye sasa kuishi maisha yake. Sasa baada ya mwanadada Zuchu bwana kuondoka kwenye maisha bwana mkubwa Diamond, tunaona mama mzazi wa Diamond kwenye moja interview ambayo amefanya siku ya jana alizungumza kusema kwamba anamtaka mwanadada Zuchu arudi kwa bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba Diamond hivi sasa amekuwa ni mtu ambaye akiishi maisha kama vile ya kurubaruba hivi, kwa sababu amekuwa akitegemea sana uwepo wa mwanadada Zuchu ili yeye aweze kujitengenezea mazingira ya maisha, kwa maana kwamba amekuwa akimtumia mwanadada Zuchu lazima la yeye kutrend kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba anatoka naye kimahusiano. Sasa mwanadada Zuchu ameona kwamba isiwe shida, akaona arudi nyumbani kwao Zanzibar, amwache Diamond bana na maisha yake. Sasa kwa haya ambayo alizungumza mama mzazi wa Diamond kumtaka mwanadada Zuchu arudi kwa mwanae ili watengeneze mazingira ya maisha kama ilivyokuwa amini mwanzo, inaonekana sasa mwanadada Zuchu ametengeneza mazingira ya kumclash mama mzazi wa Diamond na kusema kwamba tokea nimekuwa na mwanao umetengeneza mazingira ya mimi kunipiga vita kwa jamii kuonekana kwamba siendani na Diamond ili Diamond aweze kuishi maisha yake. Sasa mara mimi Diamond sijui namloga, sasa nimeona ni bora nimwache Diamond ili aendelee kuishi maisha yake yale ambayo yasiologwa, kwa maana kwamba mimi ni mshirikina, nimeamua ni vunje ile swala la king'ang'anizo kwa Diamond na kuishi maisha yangu. Sasa leo hii umekuwa ukizungumza unafiki kutaka mimi nirudi kwa mwanao. Kiukweli nimeamini maisha yanaendeshwa na unafiki, na ninachojua ni kwamba unatamani nirudi kwa mwanao ili muendeleze kunitumia vibaya ndio jamii, watu waendelee kuniita mimi ni king'ang'anizi. Baada ya maneno hayo mwanadada Zuchu ambaye amezungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, imeonekana kwamba kama vile mama mzazi wa Diamond bana amereact hivi kumjibu mwanadada Zuchu juu ya haya ambayo anaendelea kumwambia kwamba kama vile kama nilichokizungumza jana sikuwa namaanisha kwamba na kuforce rudi kwa mwanangu, lakini hiki ambacho nakizungumza leo ndio kitu ambacho kitabidi kiishi kwa mitandao ya kijamii. Mimi sikulazimishi urudi kwa mwanangu kwa sababu mwanangu ana uwezo wa kuwa na mwanamke yeyote yule ambaye ataendana naye, kwa maana kwamba kumekuwa na maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii ambayo watu wamekuwa Sadikika mimi kuonekana kwamba mimi nimetengeneza mazingira wewe kukuachanisha kwa Diamond. Hiko ndicho ambacho mimi sikitaki, na ndio maana najaribu kuzungumza haya ili wewe uweze kurudi kwa Diamond, watu wafute yale maneno ambayo yananikabili mimi kila siku kusema kwamba nimekugombanisha wewe kwa mtoto wangu Diamond, yale ya kuwa mimi siwezi nikatengeneza mazingira ya kugombanisha na Diamond. Diamond mimi ni mwanangu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho umekizungumza inaonekana kwamba kama vile labda mimi natoka kimahusiano na mwanangu, na ni jambo ambalo haliwezekani katika hii Tanzania yetu na dunia kwa ujumla, mama kutoka na mtoto wake. Kwa hiyo kwa kauli hiyo ambayo alizungumza, ndio maana nimeamua kutengeneza mazingira ku clear kusema kwamba rudi kwa mwanangu, ili watu wasiendelee kunirushia maneno mimi kuonekana kwamba mimi nimetengeneza mazingira wewe kukuachanisha na Diamond, wakati ya kuwa nyinyi mna maugomvi yenu wewe na Diamond ambayo ni ya muda mrefu sana. Kwa hiyo mmekuwa mkiachana mkirudiana mkiachana mkirudiana. Sasa kwa ile ambalo limetokea hivi sasa, naonekana mimi nimeingizwa humo ndani, na ndio maana nimeamua kujitengenezea mazingira wewe urudi kwa Diamond, ili mimi watu wafute ule sehemu yao ya kwamba mimi nimetengeneza mazingira wewe kukuachanisha na Diamond, hali ya kuwa Diamond ni mwanangu wala wewe sio mke mwenzangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinaniuma sana, ndio maana nimeamua kutengeneza mazingira kama haya, kutengeneza wewe urudi kwa Diamond. Lakini kama unaona kwamba ni ngumu kurudi kwa Diamond, basi endelea kuishi maisha yako, ila mashabiki wajue tu ya kwamba wewe na Diamond mmegombana kwa maugomvi yenu na wala mimi msinihusishe. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz kwenye moja interview ambayo amefanya siku ya jana kumjibu mwanadada Zuchu juu ya haya ambayo anaendelea kumtoka jamii, kuonekana kwamba mwanadada Zuchu bana aliondoka mikononi kwa Diamond kisa mamake na Diamond, hali ya kuwa Diamond na Zuchu wameachana kwa mambo yao, kwa maana kwamba wamekuwa na mabifu yao ya muda mrefu, ndio haya ambayo amepelekea au kusababisha ile hao kuachana. Kwa hiyo mama mzazi wa Diamond ameona ajivue juu ya hili ambalo linamkabili kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba Diamond yeye ni mwanae na wala sio mchumba wake, kwa maana kwamba Zuchu sio mke mwenzie. Kwa hiyo yeye hawezi kutengeneza mazingira ya kumwachanisha Zuchu kwa Diamond, ya hali ya kuwa anajua kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na mpenzi wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho mama mzazi wa Diamond amekizungumza kwa hisia ili kuepuka haya ambayo yanaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii juu ya mwanadada Zuchu kutengeneza mazingira ya kuzungumza kusema kwamba ameachana na Diamond kutokana na mama mzazi wa Diamond, naye pia ni moja wa watu ambao wamesadikisha katika swala zima la Zuchu kutoendelea kuwa na mahusiano na bwana mkubwa Diamond. Ni kitu ambacho kina trend na kumeka mijadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa baada ya mama mzazi wa Diamond kuzungumza kauli kama hii, mashabiki wamezungumza kusema kwamba haya ambayo anayazungumza mama mzazi wa Diamond huenda ikawa labda ni kweli, kwa maana kwamba Zuchu na Diamond wamekuwa ni watu ambao wana maugomvi yao kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mama yake na Diamond amekuwa tu kama vile ameingia hapo ndani katika ugomvi ambao yeye haumuhusu. Hii ni kutokana na kile ambacho watu wamekizungumza cha muda mrefu kusema kwamba mama mzazi wa Diamond amekuwa ni mtu ambaye akipiga sana vita mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, na kusema kwamba Zuchu na Diamond sio mtu na mpenzi wake, bali Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake, yale ya kuwa watu wote walikuwa wanafahamu ya kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na mpenzi wake kwa yale ambayo alikuwa anayafanya kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Sasa kwa haya ambayo aliyazungumza, mashabiki wameamua kumtetea mama mzazi wa Diamond kuonekana kwamba yeye hana kosa juu ya hilo ambalo amelizungumza. Lakini mashabiki wa upande wa pili wa mwanadada Zuchu wamesema kwamba mama mzazi wa Diamond naye pia ni moja ya kichochezi ambacho kimepelekea kusababisha Zuchu kusign out kwenye mapenzi ya bwana mkubwa Diamond kutokana na kuchoshwa na maneno kila siku kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Diamond aendani na Zuchu, Diamond aendani na Zuchu, naye pia mama yake amekuwa akisadikika. Kwa hiyo mama mzazi wa Diamond asijivue juu ya hili, naye pia ndio sababu ambayo imepelekea kusababisha mwanadada Zuchu bana kusign out kwenye mahusiano na bwana mkubwa Diamond bana. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, juu ya haya ambayo nimekusogezea hapo, unaungana na wale mashabiki ambao wanaamini mama mzazi wa Diamond ndio chanzo cha Diamond na Zuchu kuachana, au unaamini wale mashabiki ambao wanazungumza juu ya Diamond Platnumz na Zuchu kuachana, mama mzazi wa Diamond Platnumz hahusiki humo ndani? Drop your comment hapo chini, tutakutana video. I hope mmeenjoy matufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa update nyingine kazi ambayo na friend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kubonyeza kwa subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na post hapa Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami mara pafikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update. Ciao.